Unda Juhudi.
Bwana, hello, kama kawaida, bwana, this is DFTV 257 kwenye mic pamoja na MB Promoter aka Sexy Boy all the way toka hapa hapa mjengoni. You know what? Bwana, najua kama labda umenimisi. Bwana, kitu kimoja ni hivi, inabidi usubscribe our channel YouTube ya DFTV, comment and share. We need it. Kuna muda labda tunafanya vitu labda ambavyo labda havipati ile utamu, labda tunakosea, inabidi mnatukosoa kwenye comment, huwa tunajirekebisha. Bwana, leo nakusogezea kijana wangu na kipindi changu ambacho for now kuna vipindi vingi. Haimaanishi ukiwa Saudi Arabia, ukiwa France, ukiwa kule DRC Congo tunawapata Rwanda. Bwana, DFTV, subscribe our channel YouTube. Bwana, nikwambie kitu kimoja. Kipindi changu kinakuja na the question and answer. Leo nimeona ni vizuri nimsogeze kijana wangu wa nguvu. So bwana, sisi talented, ni kijana ambaye anajituma. Bwana, unaposikia nyimbo zake iko fresh, iko good. Alifanya ngoma nyingi zikawa hit, mpaka sasa bado ipo hit. Na mpaka sasa hivi iko on trending ambayo inaitwa ni Wiz Design. Inakuaje? Pondis.
Safi bwana. Yeah, niko poa.
Uko poa?
Safi mzee.
Kale kaligika kwa baba baba dance, kama ni dance, kama ni Pondis, ni Pondis nini? Wanakuwa na logo yako moja hivi amazing sana. Itupe tusikie.
Yeah. Is the designer Pondis, yeah.
Pondis ya. Bwana, umesikia niko pamoja na Wiz Designer. Mambo vipi, uko fresh?
Yeah, nashukuru.
Bwana, you're welcome bro.
Yeah, asante sana kabisa.
Long time sana.
Yeah, fresh, mimi niko poa.
Umenoga.
Vizuri tupo hivyo.
Umependeza.
Mungu anabarikia tu.
Juu chini nani kufisha?
I know, so mimi nakuwa natumia kuna fashion na designer wangu ambaye yupo kwenye World Fashion na Jux, so Prince, lakini anajulikana jina la Prince, so waga ananiambia mnyama wangu kuna vitu fulani hivi na hivi unaweza kuja ukachukua.
Yeah. What fashion. Jokes ndo alikuvisha. Okay.
Basi mimi naenda naambia anatoa, ni kama ina pesa nampatia, mimi navaa.
Okay. Bwana, tunaingia kwenye kipindi chetu kama kawaida. Sasa kipindi chetu kinaitwa the question and answer. Ina maana swali na jibu. Ina maana uweze ukajibu ambacho sijakuuliza, umeona hichi kitu. Tunakwenda. Bwana, Wiz Designer, kama vile takriban mwaka 2020 ndio uliweza kuwa hit. Ulipata nafasi ya kuweza kuwa hit Warundi kwa kusikia, wakupata nafasi na kuweza kuimba vizuri. Ulifanya nyimbo nyingi kina Nyaminga, kuna nyimbo nyingi sana Kokoriko, kwa nini.
Yeah.
Lakini after hapo mwaka 2021 kama vile mwishoni, kama vile ulipoteza nafasi. Hebu tuambie kitu gani labda unaweza kuwa labda kimetokea.
Hiyo si kwangu mimi mwenyewe, nidhani kama ni jumla kama kwa wasanii wote hapo, so because unajua mtu kwa sababu muziki wa siku hatufanye music kwa kutumia hela, lakini hatuoni kitu.
Okay. Okay.
So kwa hiyo kuna jinsi ambayo tunaenda tunasoma, tunajifunza pia na kujua the way we can make marketing za nani za music.
Kweli. Okay. Za music.
So unajua mtu akishatoa music kwa hii period inaweza kuwa vizuri ama ya kama itakiwi, tunabidi tu cancel hiyo issue, sababu tunaangalia pesa ambazo tutatoa na kipindi ambacho tunataka toa nyimbo si kizuri, sababu ule mwaka ulikuwa ni mwaka ambao ndani COVID sana, so palikuwa watu wako lockdowns na kuna kazi nyingi ambazo zilikuwa zikubaliki kufanyika hapa na nchi ambazo ziko nje,
Okay. Okay. Well. Okay. Yep. Yep. Okay.
kutokeana na maclub nini, mashow hazikuwa hazipigwi sijui nini.
Yeah, walikuwa ni bana kutokana na afya, okay.
So na ukiona mtu ambaye anatoa music kwa kile kipindi inakuwa ni sidhani kama inakuwa ni vizuri, haina inatokana na staff yako jinsi wanavyochukulia muziki.
Yeah, okay. Wanavyokuruhusu yani.
Yeah. So si tulikuwa tunatizama hicho unasema vipi mimi nitoe music na wakati pako lockdown,
Lockdown. Hakuna mtu atasikia au utapush utakwenda sehemu popote.
hata sitaenda kwenye radio, sitafanya nini, yani nitatoa muziki baki kwenye simu tu ama kwenye YouTube.
Yeah, okay, utafanya ma interviews, okay.
So naona ipendezi.
Yep.
So na zile streaming ambayo tunakuwa tunahitaji kule kwa platforms ma Deezer, Spotify nini, tunaona zinashuka kwa sababu ya nini?
Yeah, okay. Mazuma, okay.
Hawanunui tena music sababu wako lockdown.
Kweli.
Zile pesa ambao walikuwa wanachukua kununua music watu suppose wanazitumia kwa maisha yao mengine ya pembeni. So ndio inakuwa vigumu sana sisi kuchukua ule muda kutoa ile nyimbo, unajua itatumikisha gharama pia.
Yeah. Yep. Yeah.
Alafu inabidi mtu a cancel hiyo issue.
God bless you langi.
Yeah. So ndio maana wengi wako wanasema oh, hizi ya kutumia hiyo sijui nini mwaka kuweza kutumika sana.
Yeah, okay.
I know mimi niko music mingi. Sijui wewe ushawahi tembea kidogo na mimi siku moja umeshawahi sikia nyimbo zangu.
Yeah. Nazijua na mara nyingi wanazifeel so much, yeah.
Yeah. Na nyimbo nyingi ambazo ni nzuri tena, lakini natizama na kipindi nasema siwezi nikatoa kwa hiyo wakati nyimbo.
Yeah, unajua kwa sababu gani nimekuuliza swali? Kwa sababu unajua hapa turudi nyuma kidogo, kutolewa kama vile tuzo za Platform Show Award, ulipewa tuzo, then watu wakapiga sababu na jamaa alikuwa haonekani sana nini.
Yeah.
Lakini hatimaye kwamba mashabiki mshasikia kitu ambacho kilifanya labda asionekani sana mwaka 2021 kwa sababu labda palikuwa lockdown, kulikuwa kama vile COVID-19 tuseme hivyo, ilifanya mpaka hata mimi mwenyewe nilikuwa sifanyi vipindi kwenye kipengele cha COVID-19, nilikuwa nimetulia kwa sababu ilikuwa sikifanya ni kwa lockdown pamoja na wife nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Bwana, ni Wiz Designer, bwana, tunakwenda kwenye swali la pili kwamba swali labda mimi ndio nataka Kuuliza hilo swali, sio la mashabiki kuweza kusikia.
Yeah. Yeah.
Una nyimbo nyingi ambazo zilikuwa ziko hit song. Kama nilivyosema, kulikuwa Kokoliko, kulikuwa Nyaminga, Good Morning, All the Way, zote na zilaki.
Nyaminga, good morning, positive. Yeah.
Lakini kuna nyimbo ilikuja kutoka mwishoni mwishoni inaitwa Nana, lakini haijakuwa hit na Warundi hawajaisikia kwenye masikio yao sana, wengine kama vile Nyaminga. Na bei tatizo ni kitu gani labda?
Na ile nyimbo nimeitoa kile kipindi sababu ni na tena nimeitoa ni audio.
Okay.
Sikuitendea, sikuichukulia ule muda wa kwenda kufanya tour nini.
Ujitendea haki ya kuipromote, okay?
Yeah, sijaweza kuchukua ule muda wa kufanyia tour nini, na ndio kipindi ambacho mimi nimefanya simamisha kutoa music sababu nimemaliza muda mrefu sitoe music kwa sababu nimefanya naona kama kuna jinsi mtu anaweza kafeli kutokana na hiyo period ambayo ilikuwa ipo, unaona.
Okay. Yeah, okay.
So mimi sikuwa ule msanii wa kwenda nikanunua viewers wala nikafanya nini nionekana kama nimetengeneza hit, sababu hit ni ile ambayo iko kwenye majirani, iko
Yeah, kweli. Yeah. Yeah. Kwenye mioyo ya watu mpaka watu wanaimba inavuka bila mwenyewe hujapost nini.
yeah, vitu kama hivyo unaikuta mitaani ngambo za huko, so hiyo ndio hit, si ile ya kwenye YouTube ama wapi.
Challenge nyingi sana ya. Okay.
So yeah.
Okay. God bless you. Aba tuongee kitu kimoja bwana. Wizi.
Yeah.
Bwana twende kwa mziki wako, kama vile asilimia 95 unapendwa na wanawake, lakini kuna asilimia kama vile 50 wanaume ndio wanaopenda. Hebu tupatie details kwa sababu usiniambie kwamba kwa sababu nishaka kufuata sana, unaona nishakufuatilia sana.
Yeah.
Muziki wako mara nyingi wanawake ndio wanao like so much. You look like kama vile Diamond sijui. Hebu tuambie na wewe siri yako, kwa sababu Diamond ukimuuliza sasa atakwambia labda mimi unajua wanawake ndio muziki unakwenda hivi na hivi. Wewe kama Wiz Design unahisi kwa sababu gani?
First of all, I'm a romantic song. I'm a romantic artist.
Yeah, romantic sound.
So
Romantic right and
then I wish my music to be kwa wanawake wote.
yeah, okay.
Na kuwaga napatia sana. Yaani nasema nini? So sauti yangu sijui. Mungu anibariki, sauti yangu imependwaga na wanawake sana, ndio maana so hata wewe kwa mwanaume, so kama ukinipenda na mke wako anakubali, lazima tuone.
Watakuja kuisikia after hapo. Ndo muziki eh.
Anyway, so unaweza tu ukanikubali sababu mwanamke ndo mtu wa kwanza ambaye anapush muziki.
Okay. Au kuna true story inakusababu kwamba kuna unaandika sana nyimbo za mapenzi kwa wanawake only.
Hapana, sababu true story naweza nikaandika, lakini nikakuta nimetoa nani, naweza nikatoa kama mawazo kwako, nikatizama, huyu jamaa kwa nini asiwe basi, nikamuiga hapo kitu fulani, sababu kama no, unaweza kuwa na couple yako wewe na mtu wako ambao mnapendana.
Yeah. Yeah. Unige kutangaza basi. Yeah.
Nasema acha nitumike kitu kupitia hao watu, inakuwa inspiration kwangu, so inakuwa ni amazing tu.
Yeah. Yeah. Yeah, kama sio siri tuambie, kwenye nyimbo zako zote ulishawahi kuimba. Hebu niambie kama kuna nyimbo uliyowahi kuandika ni true story. Ilikufikia alafu ukaandika. Alafu ukaamua kuiachia na ikakuwa hit song.
Yeah, ipo. Ipo,
Nyimbo gani?
kuna positive na kuna Nana.
Nana, oh nana nana. Hebu tupe kwanza kapela kidogo ya Nana kwa sababu mimi ile nyimbo na like. So tupe kwanza kapela kidogo tusikie.
I know you baby, you wanna live with me now. You kill them and you so cute, beauty than them mom. Yeah, bimenye niwe melody numva intwara.
Yeah.
Yeah. Urakajambo mpora nje nitwaza like a Bible.
Like a Bible.
Yeah.
Yeah.
Oh baby, now go die, oh man, I go die, oh mama.
I go dive, I go dive, mama. Oh nana. Yeah.
Oh baby, now go die for you, you go die for me.
I go dive on me, you go die on me. Oh nana. Oh yeah, we bondize, bondize noir.
Oh yeah, we see bondize, bondize ma. Oh na na.
Yeah. Oh yeah, we see bondize, bondize ma.
Bondize ma.
Yeah.
Oh na na.
You gonna kill me, my bro. Eh bana, wimbo ni Nana ya kwake Wiz Design. Ukitaka kuitafuta, eh bana, nenda official account yake ya Wiz Design. I think it's that.
Yo, oh, the Wiz Design only.
Only. Only. Eh bana, tuachane kwanza na muziki wa Burundi. Licha na Burundi unatamani kufikisha muziki wako sehemu gani?
Music ya Burundi, so unajua ni vigumu.
Tuache Burundi.
So
Muziki wako unatamani kufikisha sehemu gani labda?
mimi nadhani ni so you know what, mimi naweza nika promise, lakini
Kwa sababu Burundi kama Burundi ulisha tayari. Yeah. Kama vile your vision yani. Tuongee basi vision yako.
vision yangu mimi ni kupush muziki na ufike hata mbali, lakini unajua pasi kwamba tunakwamia, so inakutana mashabiki zetu wa muziki, bado kila mmoja anapenda msanii wake, unaona.
Mpaka wapi? Okay. Yeah. Yeah.
Hatujapenda tusapoti kitu kizuri, unaona.
Kweli.
Naweza nikafanya kitu kizuri, lakini kwa sababu kuna msanii wake fulani anajua, mimi hata kama alifanya kitu kizuri, mimi na msanii wangu siwezi nikamsupport.
Kweli.
Lakini ingelikuwa kama inawezekana mtu kama anafanya kitu kizuri, mimi nikaposti, wewe ukaposti, yule akaposti, so inakuwa tunatia ndani nguvu kwa hicho kitu, nakuta hicho kitu kinafika mbali, kwa sababu
Yeah. Okay.
hatujui nani mkombozi wa nchi, sababu wanasema mkirundi vomera zose zizokwama.
Yeah, bro.
Eti umwagilia zote, eba Kirundi hicho.
Unaona? Sasa inakuwa vizuri ile mimi kama nina uwezo wa kusupport kitu fulani, ni kizuri na kisupport.
Kirundi hicho. Yeah, okay.
Na wewe kama una uwezo wa kusupport kitu fulani kama ni kizuri na kisupport, isiwe ule sababu mimi ataongea yeye, ule sababu mimi simjui, na kama kafanya kitu kizuri na kisupport vile vile.
God bless you. Okay. God bless you.
Yeah, pakishakuwa upendo nadhani mambo yote mazuri yanaweza kuja.
Okay.
Yanaweza kuja na mashabiki pia waongezee tu nguvu, wapende kila msanii ambaye anafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Na unahisi hiyo upendo ambao wanamuziki wa Burundi hawana, unahisi kwamba labda wanatokea kwa kitu gani labda? Kwa sababu mara nyingi waga wanalia upendo upendo. Mimi sijawahi kuelewa mpaka sasa hizi.
You know, fitina, yeah, fitina, fitina.
Au unahisi kwa sababu labda wewe anakuzidi kidogo au kuimba sijui nini?
I know, fitina. Fitina ndio kitu ambacho kinapunguza upendo. Kwa sababu ukishakuwa na jealous unasema kila mtu sasa jani yule jamaa anatoka mwaka mmoja ashakuwa hivi sasa.
Kweli. Alishakuwa hit song alafu situmii kama miaka 5 tujakuwa.
Sisi tuna miaka 20, 10, sijui 5, 6, bado tuna struggle nini.
Eti. Kweli. Okay.
Kwa nini huyu jamaa mtu amna simpatie support sijui nini, no.
Hamna chochote
Lakini unasahau kama watu tunazidiana. Unaweza kuwa unajua cheza lakini kuna ambaye anajua cheza zaidi yako.
zaidi yako.
Sasa wewe kubali kwanza yule mtu kama anakushinda, vingine vinafuata.
Wakubali kwamba Wiz anajua kuimba zaidi yao.
Isikui hata kama mimi ni wengi ambao wanajua imba. Mimi najua imba, kuna wengine wanajua imba na kuna ambao wananishinda hata na mimi kuimba, you know.
Wapo. Kweli.
Siwezi nikabisha. So kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake kwenye music na kila mtu ana nafasi yake kwenye maisha na kila mtu ana riziki yake pia.
Kweli.
Sasa ukipinga riziki ya mwenzako sijui wewe unapinga nini. Maana siku ni siku tu ile riziki itafika.
Basi tuingie basi kwenye masuala ya maisha yetu ya kawaida ya kimjini basi.
Yeah.
Wiz kama Wiz ni mwanamuziki, lakini hata ile swala waga wanauliza mwanamuziki mkubwa. Hebu Wiz kama wewe ni mwanamke wa aina gani uweze ukadate naye hata akuwe mzuri?
Mwanamke.
Wa aina gani? Hata akuwe ni mzuri aje uweze ukadate naye?
Mzee baba.
Bwana swali hilo.
Sasa pale kijibu.
Anaulizwa hata Chris Brown.
Sasa
Ni mwanamke wa aina gani? Kwa sababu unajua kuna wanawake, kuna category nyingi. Kuna biggest, kuna mwembamba, kuna mwekunda, kuna mfupi, kuna mwenye shape, kuna sijui nini. Wewe ni mwanamke wa aina gani kama kwa sababu wapo una zile ambazo unazilack so much.
Kama nampenda sidhani kama kuna kipingamizi ambacho kinaweza kikafanya sidate naye.
Kwa sababu hii ni
So kama umpendi nadhani inawezekana.
Lakini una makategori za kusema mimi hata kioi mimi siwezi nikachukua. Kama mimi hapa, mimi kama sexy boy kama hauna shape siwezi nikakuchukua.
Inakuwa hujampenda sasa. Hapo inakuwa hujampenda. Maana kama hujampenda mtu sidhani kama kuna kitu unaweza ukafanya.
Kweli.
Lakini kama umempenda huoni chochote.
That is true. Bwana, tuingie kwenye swali letu ambalo lafaa kama vile unakuja na muonekano mwingine.
Yeah.
Hapa juzi kati tulikuona ulikubaliwa na kuweza kuaminiwa na jamaa ambaye anaitwa Simplice na kukubali kuweza kwenda kuimba kama vile kwenye marriage ya kwake, tuseme harusi, na ulipewa kitita cha pesa bro.
Yeah.
Ulipewa hela nyingi sana. Hebu tuambie ilikuwaje mpaka ukakubaliwa katika wasanii wote wakakuchukua pamoja na kama na Abubakari kama sijasahau Sat B mwenyewe.
Eti kitita cha hela hamna hii.
Kitita bro. Nyewe hawezi mkasema, hawezi ukasema kama hawezi mkasema, hawezi ukasema.
I know, you know what? So yule jamaa kwanza ni mshikaji, you know.
Kweli, yeye mwenyewe Simplice.
Jamaa, yani jamaa pia waga na support sana kazi zangu, you know.
Okay. Okay.
Sisi tukatizama pamoja na Sat B.
Yeah.
So why hatuwezi fanya kitu kwa sababu jamaa, because ni mtu ashasupport sana music, ni mtu ashasupport sana vipaji vyetu. So kwa nini sisi hatuna cha kumlipa, you know?
Yeah, okay.
Unaona, hatuna cha kumlipa eti hizi ni pesa mimi nakulipa, ushawahi nifanyia kitu fulani na mimi nakulipa hiki.
Yeah. Kweli.
Hatuna hiyo uwezo. So ya tukasema acha sisi tukufanyie kitu ambacho hutoweza kusahau, basi kiwe kama dedicate kwenye maisha yako yote, you know.
Yeah, ule ndio mchango wenu kwenye marriage yako. Kweli. Yeah, okay. Kama gift hivi, okay.
Yani hata miaka fulani itaisha, sema kuna siku ambayo mimi nilikuwa nafanya yeah, kwenye siku ya harusi yangu imekuwa ni hivi, palikuwa watu fulani, yani kitu ambacho kitakuwa kinasahabika kwake.
Hata watoto wake watakuja ukiona. Nimesaidia watu fulani wako nipatia gift only. Yeah, kumbu kumbu yani. Kweli.
So you know, tukakifanya kama joke, you know, siku tuko
Ah. Nikifanya
wakati mimi naenda sasa kuimba pale kwenye harusi yake, you know, watu wakafurahia.
kwenye marriage pale ya. Kweli.
Wakafurahia. Sasa after ya harusi sasa tumekaa sehemu ndo watu wanasema, ile nyimbo zenu ni kali, kwa nini usiziachie nyinyi?
Kwa nini usiachie nini?
Sati yeye alikuwa yuko na project ya kufanya video.
Yeah. Ya kufanya nyimbo yake.
Ya kufanya video ya ile nyimbo ya, you know.
Video tu ya nyimbo nyingine, okay.
Sasa ikafina bidi akaniambia Wiz, mimi nitafanya video.
Yeah.
Sasa nikamwambia mimi ningefanya video lakini gisi utafanya video, acha wewe nikuache ufanye video, mimi nitafanya lyrics sababu nani hizi ma images zitafanana, you know.
Acha niache tuachiane ya. Tusije kugongana ya ma idea. Zisije zikaonekana kwenye video ya okay.
Ikabidi mimi nikafanya lyrics na Logic Jamal na yeye akafanya video official.
Yeah. Kweli.
Yeah.
Okay, thanks so much. Bana tufanye hivi.
Najua kwamba ni mwanamuziki, lakini wanamuziki waga wana vitu vingine vya kufanya.
Yeah.
Licha na muziki ni kazi gani labda wewe unaifahamu pembeni licha na muziki? Ambao labda ukiacha muziki unaweza kuendesha maisha yako.
Havipo secret sababu siku mimi nitakitoa.
Sio secret, unajua mimi licha na muziki, ngoja nikwambie, mimi licha na utangazaji, mimi ni fundi umeme. Umefuata?
I know, for your safe, unaweza ukasema cha unajisikia chote kile, lakini about to me ni kama secret. Wakati mimi nitaona kitu changu kishakuwa tayari, ndio nitasema bwana, nataka nionyeshe talent ambayo iko nyuma yangu na kinyume na muziki ambayo ni hii ambayo nilikuwa napangia, bwana, nikishakuwa kinyume na muziki niko kwenye hii kazi.
Okay. Yeah. Okay.
Nikishakuwa kwenye muziki na kwa hapa. So, ndio hivyo. So kila mtu anakuwa na malengo yake pia, na kuongea ongea sana inakuwa sio vizuri, maana kuna siku unaweza ukachelewa watu wakasema mtu kashindwa sijui nini.
Yeah, kitu kama hicho.
Inakuwa vizuri mtu kanyamaza.
Control mind on.
Ya siku muda unafika ndo anafanya.
Basi tuongelee project yako ya mwaka 2022, kuna project gani?
2022, so I have to work so hard. Then niko na kazi nyingi ambazo nitafanya. Mungu tu akisaidia, akinipatia uwezo na nguvu na naweza sema na pumzi.
Okay.
Kuna kazi tu nyingi ambazo nitafanya na nitawaitisha waandishi wa habari.
Kweli. Tutakuja usijali, sisi tunakusupport sana. Na video ya nani itakuwepo mwaka 2022?
Yeah, kabisa. Vile vile Logic, kama vile Logic, yeah.
God bless you so long. Eh bwana, sikiliza kwamba siku moja ilikuwa ni kipindi cha utulivu. So kwa sababu mnazoea kuwa nafanya kipindi cha fujo cha vibes. Hichi kipindi kote ni question and answer na kuswali alafu unanijibu. Sio kile kipindi cha fujo sana bwana. Ndio maana unasikia vitu vizuri, viko romantic, viko poa. Eh bwana, uko pamoja na MB Promoter aka Sexy Boy kwenye kamera alikuwa pamoja Oli King my brother, kama vile mwanamuziki alikuwa ni Wiz Design aka Pondis. Eh bwana, labda neno moja kuambia mashabiki wa DFTV na mashabiki wa Wiz Designer.
First of all, kwa mashabiki wa Wiz Designer nawapenda sana, then waendelee kusupport tu kazi zangu na waendelee kunikosoa pale ambapo wanaona ambapo niko na fail, ambia wana bro, you can't change there, so hapo umeharibisha kitu fulani, unaweza ukarudia nyuma ukafanya hivi inakuwa vizuri.
Okay. Okay.
So kwa sababu hata na rais na mwami akawa ni mfalme, anakuwepo na mtu ambaye anamwambia ai, hapa fasi ni umeharibu hapa hii kabisa.
Yeah. Mshauri. God bless.
Hiyo ni kawaida, lazima iwe, sababu sote hatuko, siwezi sema kama hatuko perfect.
Okay.
Yeah.
We are not perfect.
Yeah, unaona. So kingine, wasapoti sana television ya nyumbani, television ambayo imenikuza mimi, television ambayo imenisupport sana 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 sana.
Yeah. Yeah, God. Kabisa.
Shout out to DJ Fanny, big sister.
Yo.
Mungu ambariki tu.
You too.
Yeah.
Eh bwana, nafasi yake anasema na wewe you too. Eh bwana, tumemaliza.
Kabisa.
Eh bwana, usikose kusubscribe our channel YouTube, share and comment. Tulisema hivi, kama kuna vitu labda tumefanya labda haviwapendezi labda mlake, andika pale kwenye comment. Kama kuna kitu labda unataka kumuuliza Wiz, andika kwenye comment, atakuja kuona hichi kipindi na mwenyewe atakujibu. Eh bwana, labda nivue miwani kwa sababu watu wengi walikuwa wananimiss. Eh bwana, umeniona ni mimi. God bless you. Ciao ciao.
DFTV. Tunda Juhudi.